Tutakuwa tumeongea maneno mbili tatu na tutajua hiyo safari yako bana, vile utatembea, tutakuwa tunakuombea vizuri kabisa, tukijua mambo itakuwa sawa.
Ah, sasa mimi ndio inakuja.
Lakini nashukuru sana daktari, ile kazi yenye umenifanyia sijafanyiwa kazi yoyote kama hiyo. Nashukuru sana.
Haya, hii ni kidogo. Tutafanya kubwa kuliko hii.
Okay. Kuna mtu lazima, kuna mtu lazima pale hivi atakuja tu, tutamleta hapo.
Lakini ushampata tayari, sio? Hello Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mambo nazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni yeye pale bana, hatungekuwa tumefika mahala hapo, na for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu awabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, kama huja subscribe tafadhali na kusi subscribe tufike 200,000 subscribers, alafu mambo atakuwa ni fresh tena zaidi. Na ukisubscribe, come comment umesubscribe, I'll send you 200 shillings for credit ya kununua fanya nini ile mambo inaitwa bundles, au sio? Anyway, pale nyuma ya kamera kuna director wangu wa power anajulikana kama Ray People, na kisha kwamba video ambazo zinakuja kwenye screen zenu pale bana zinakuja kwa njia iliyo bora tena zaidi. So guys, sijawaarifu by the way, tulikuwa tumeshughulikia Mr. Eugene pale, mnakumbuka story yake vizuri. Madam Becca ama bibi ya Becca alikuwa amekula hela yake shilingi kama 500,000, zimerudishwa zote. Sisi tupo hapa na nasikia ya Eugene ako na mambo fulani pale ambayo anataka kunongonezea daktari. Sisi ni akina nani? Lazima tufike pale kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, au sio? Right, so subscribe, subscribe. Director, mambo vipi? Uko salama? Wananiambia siku hizi unaongea mambo mengi.
Ai bana, jo lazima niongee juu mimi ndo naona kila kitu.
Ukiona director anaongea mambo mengi hivyo, jua kuna kitu ambacho amekula. Jua amepitia mala fulani pale. Na kama unataka kuconfirm, mtembelee pale, umpeleke mahali fulani pale, kisha baadaye utasikia akiongea mambo mengi. Mr. Eugene bro. Eugene is her jamani. Tajiri.
Vipi bro?
Tajiri. Uko aje?
Kuna salamu sijai kufunza lakini nitakufunza siku moja.
Utanifunza.
Yaani ni handshake ama
Funza sasa hivi bana.
Nikufunze?
Handshake. Sisi hakuna Ruto hapa na Raila bana.
Nataka handshake.
Nakoaje lakini?
Mko fiti lakini?
Uko salama?
Mimi niko poa.
Bana, naona sasa hivi uko fresh kabisa, yani mambo, Mambo yamekuwa vizuri.
Bana, smile smile tu kidogo. Nafurahia tu.
Watu tunasema moyo imekuwa vula hii.
Mambo ni vulai.
Vulai, mambo ni vulai, mambo ni vulai.
Yaani mazee. Tuna enjoy.
How the progress?
Everything is okay. Nilikuwa nimekaa kutembea hii mtaa kidogo tena niangalie venye kuko 1 2 3. Unajua pia huwezi kaa tu umetulia pale hivi home. Like inafaa at least unajulia mabeshte hali pia.
Ni kweli.
Sasa unajua hata nyinyi si ati nyinyi ni mabeshte, nyinyi ni mabrothers bana.
Kukolea sio?
Mazee nyinyi ni wasongo hapana.
How far is your nini? Ilikuwa inaitwaje ile? Hiyo nitakuuliza siku nyingine pale. Beka koje?
Bro, unaniuliza mambo gani hiyo bana?
Beka koje?
Beka kwani huyo hatujaiongea.
Walai, toka ile siku amekupea hela mjaongea kabisa kabisa yani.
Hatujaiongea. Hatujaiongea. Not unless pengine kama ako na mambo yake huko, siwezi jua, lakini for now hatujakuwa tukiongea, hatujaongea na sidhani kama tutaongea, si hata unaelewa.
So at the moment unajua kuna watu ambao wananiuliza is Mr. Eugene now single ama kuna mpango wa kurudia mpenzi wake wa kitambo pale. Unajua wamepigia simu jana juzi wanauliza is Mr. Eugene single ama kunaendaje? Directors walikupigia kama watatu hivi.
Sana sana mpaka wananiambia bana kama
Nipeane namba nisipeane?
Unaweza upatie account number bana, weke tu
Niwapea account number. So ukikuja pale mimi kama unataka kuongea na Mr.
account number.
Eugene and sure umeni reach out kwa hiyo nambari yangu ambayo umeona hapo chini, lakini yeye anasema nitawapea nini? Account number. Lakini for the meantime are you single ama bado?
Lakini actually at the moment naweza semaje, I'm single. Yes.
Lakini niliambia kuna vile ambavyo unataka kuengage mtu fulani pale before urudi pale Marekani. Mimi unajua mimi sijaelewa vizuri like yani mpenzi wako unamaanisha alikuwa vipi yani?
Is it a swimming pool ama ni kidimbwi? Yani pale hivi mahali bro.
Lakini si kuharibu jina sio?
Kuna mtu lazima, kuna mtu lazima pale hivi atakuja tu, tutamleta hapo.
Lakini ushampata tayari sio? Sio mengi nikisema sasa hivi jamaa wetu pia alikuwa na cheat kwenye mapenzi, maana yake unajua backup ameipata mara moja bana.
Hujakaa sana. Hujakaa sana.
Sio kucheat bana. Hiyo ni unajua tunaangalia
Utafanyiwa ile kitu tena.
bro. Tunaangalia wale wenye wametuma tuma application 1 2 3 tujue mambo ni gani. Yeah.
Jamani simu kubwa hii. Nisaidie, nisaidie, acha nipee pia wangu wa simu. Nisaidie kuongea hapo.
So kuna zile tuna consider pia. Tunaangalia pale kwa email tukirefresh pole pole tunaona Applications zimekuja kuja kadhaa.
Ladies and gentlemen, can you imagine this is only one and only Mr.
Lakini kuna ile
Eugene ambaye amekuwa akipitia changamoto kwenye maisha, yani mpenzi wake aliamua kumfanyia ile kitu hata baada ya kufanyiwa proposal pale kwenye Indian Ocean. Guys, can you imagine kununua pete ambayo ni ya kifahari, pete ambayo ni ya pesa mingi, imetengenezewa dhahabu, gold. Eh?
ilikuwa mambo ngumu hiyo.
Chain ambayo alikuwa amepewa pale ni ya pesa mingi, lakini at the end of the day ukiingia kwenye, mnaelewa yani, jamaa wetu aliingia pale kuonja tunda akapata ya kwamba bana, ilikuwaje?
Tunda lenyewe bana ni kama kulikuwa na inaitwaje? Unaweza ita kulikuwa na hii, oh, it was flooding. It was flooding, bro.
Ulikuwa na simu.
Ulikuwa na swim?
Kuswim tu pale sasa. I think
Lakini bro, what do you mean by swimming? Unajua mimi sijaelewa vizuri, like yani mpenzi wako unamaanisha alikuwa vipi yani?
is it a swimming pool ama ni kidimbwi? Yani pale hivi mahali, bro.
Lakini si kuharibu jina, sio? Unaongea tu kweli.
Siharibu jina bro, nimewahi haribu jina ya mtu? Okay, mi siwezi haribu jina ya mtu.
Mimi nishtuka jamaa amekuja hapa kama amejipaka mafuta bana. Yale alikuwa mafuta gani mwanzo bana?
Bro.
Eh? Yaani alikuwa shamwaga kila kitu mpaka damu. Siseme kitu. Niambie, lakini unajua umenitafuta leo ukaniambia PL. Nataka nikuje leo nikwambie mawili matatu tujue mambo inakuaje.
Nilikuwa nimetaka at least mkuje hapa hivi. Kwanza kuna mzigo fulani nilikutumania. Sijui kama yule rider alikufikishia.
I saw it. Anyway, Mr. Eugene alikuwa amenitumia kitu fulani pale.
Kitu gani? Kitu gani?
Nitawaambia.
Kitu gani hiyo?
Sasa mnataka niwaambie kwa nini bana? Mnataka niwaambie kwa nini?
Mbona unataka kuharibu bana?
Ama lazima niwaambie?
Unaweza waambia tu. Unaweza waambia.
Ama mnataka niwaambie? Ama mnataka niwaambie? Njoo hapa director. Njoo nionyeshe.
Sema nyama, sema nyama, sema nyama, sema nyama.
Wapatie, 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 wapatie.
This is from one and only Mr. Eugene, by the way. Yana surprise.
Tulisema lazima atakanyaga, atakanyaga.
Ina origin, angalia hapa.
Lebo ni gani?
9500. Hii ni original Timberland.
Yeah.
9500. Only kutoka kwa Mr.
So tulisema
Eugene. Ndio hii alikuwa amenitumanishia mzigo. Sikuwa nataka niseme manake unajua mafans wangu anaweza sema pia unavalia kiatu cha wenyewe, lakini unajua sababu nimefanya kazi fresh lazima nipewe zawadi. Na mimi nikaamua nije kama nimeivalia, kisha baadaye angalau Mr. Eugene aongeze nyingine.
Unajua hii kazi bana,
Umemaliza jamaa wangu?
hii kazi bana, lazima brother yetu hapo hivi bana. Hakuna venye utakuwa kila siku.
By the way, thank you so much for the Timberland. I'm so happy. This is my second Timberland.
So
Kuna ingine pale ya kala gani ya director?
Sijui na ni blue ama
ni
Sijui blue, grey, lakini huwa sipendi sana sababu unajua yani inakaa fake fake, sababu unajua nilikuwa nimetuma director, sijui kama alikuwa amekula hela nyingine pale, kisha baadaye wallahi wallahi billahi hakuwa ameleta kama iko na hii chuma.
ni kala fulani hiyo, wanawake wanajua kala.
Director haikuwa na hii chuma na ulinikulia.
Haikuwa nayo kabisa ni.
Alafu akaja akaniambia hii nimenunua 6000. Na najua original Timberland inakuwa 95, ndio?
Ama
Na bro, hii kiatu kuna msi fulani hapo.
95.
Unakumbuka hii kiatu kama ya ndugu yetu hapa. Hivi viatu naona wase wa US wanapenda kuzivaa sana.
Hii kiatu hapa, hii hata unajua hii ni part of the sneakers tu. Hizi ni za kwenda jogging pale 1 2 3, tukiendelea na life pale hivi.
Wewe uko expect.
Ah, bro. Kwa nini sasa why should you invest kununua ile kitu yenye bado like okay, unajua hii hapa by the way, venye unaiona hivyo si ati inaweza ivaa tu sahii alafu ikuwe imemaliza kazi yake. Still kuna ule mwenye anaweza ineed pale nje. So mbona tusimwachie? Si tunamwachia. But sasa hii yako nili have to take ile ona ya kukutafutia hiyo ndio at least unajua PL, yes, una wewe si you're not a commuter. Wewe ni you move places, like you move to places. Wewe unaitwaje? Wewe ni traveler ama unaitwangaje?
Mimi ni traveler bana.
You are a traveler. So with the travelers,
I mean tourist.
wewe ni tourist.
Internal tourist.
You are an internal tourist.
Tumia jina nzuri kaka.
Yeah, you are an internal tourist. In fact, hata kwanza pale hivi inafaa wa highlight pale kwa internal. So niliona at least akifika pale mahali hata kama kuna matope, kuna mchanga, utakanyaga.
By the way,
Wewe hata ukienda coast uko sawa. Unaweza onyesha pale hivi, onyesha pale.
kaka, kiatu ya hela hapa.
Eh, kiatu kizito bana.
Kiatu ya hela hapa. Kiatu ya hela hapa. Lakini pia director hajavalia kiatu chafu.
So
Kiatu chake kizuri sana bana.
lakini director mambo yake pia iko,
Director
Lakini mzigo wangu pia nilifikia.
mzigo yake iko.
pia Pia haachwi nyuma kaka.
Haitachukua siku, haitachukua siku 2.
Lakini usije ukadanganya, ile si yako pale.
Ah, hiyo si yangu hiyo. Hiyo ilikuwa kazi yako bro.
Ama utamuona ya macho
Hiyo naiheshimu.
Hiyo ni mshahara, hiyo ni mshahara yake.
pale. Director anasikia vibaya, wivu hapo inamnyonga.
Hiyo naiheshimu.
Najua naongea kimchezo lakini namaanisha sina kunyonga.
Sawa tu, naelewa.
So venye mambo iko, at least sahii bana, at least I can smile though nile bado sijaenda kutembea pale hivi home poa, of which itakuja later because there are some of the things zenye bado hatujazilainisha zenye zilikuwa za pale home. Hizo hatujalainisha.
And by the way, one and only Dr. Mukali is going to travel to Uganda for some job. Anaenda leo, anaenda kwa siku ngapi zile? Mbili ama tatu alisema ngapi? Mbili.
Alisema tatu. Ilikuwa tatu ama mbili?
Mbili.
Sema mbili ya.
Siku
Mbili
Ni mbili.
2.
ya.
Siku mbili daktari ataonekana.
Lakini sasa with that, wacha daktari akija, kuna kitu yake kwanza, kuna something special yenye sijui tutaificha kwanza au vipi?
Right. Ah, hiyo uko na zawadi ya daktari tena?
Niko na mambo ya daktari.
Right, so guys, sisi ndio tutakuwa pale tukimzindikisha one and only Dr. Mukali to Uganda. Sisi tutampeleka pale airport.
Mzee Isiko ametoka walai, Isiko ametoka leo.
Isikuwa ametoka, lakini hapo anatoka leo.
Lakini tunaweza confirm tu.
Tutampeleka, tutamfikisha pale airport, pale tutawaletea picha za moja kwa moja akifika pale Uganda. Lakini mimi sitaenda naye pale Uganda, mimi sitakuwa pale. Yeye ndo ataenda mwenyewe.
Itakuwa noma sai kidogo.
Lakini tutampush mpaka airport, aende afanye shughuli zake moja mbili tatu, kisha baadaye afanye nini, arudi hapa mjini. So guys, nimefanya nini ile? Subscribe because tunawaletea mambo ambao ni bora tena zaidi. Tutakuwa tunafanya hizi vitu internationally. Yaani tunatoka Kenya, tunaenda Uganda, tunaenda Tanzania sababu ya kazi ambayo ni ya kuokolea watu ambao wamekuwa wakidhulumiwa kwa njia moja ama nyingine.
Haya.
So Mr. Eugene, umefanya vizuri kukuja hapa na nimesikia umekuja na zawadi ya daktari, but unfortunately doctor is not around the moment.
Haya.
Sijui itakuwaje.
Sijui unaweza mpigia simu ama itakuwaje?
Hatuwezi jaribu. Unajua pengine najua kujipanga jipanga, lakini si unajua daktari si ati nilikuwa nimemuongelesha, nilimwambia at least aje, kuna mambo mbili tatu, sikumwambia kuna kitu tunamletea.
But si ulikuwa umemwongelesha ama?
Lakini kwa sababu ulikuwa umeniambia kwa ile the last conversation tulikuwa nayo ya jana, I think ilikuwa jana ama ilikuwa juzi, wakati ulikuwa umeniambia daktari anafaa kutravel, nikaona at least daktari akitravel kama akona at least amevalia kitu pale hivi, tutampatia at least aende nayo, na hata tumnunulie tu hata chai tu, atembee akinywa chai kwa barabara pale hivi. Wakati atafika pale, si unajua bado atakuwa anazunguka zunguka 1 2 3, atanunua pale hivi at least hata kama ni matoke, afurahie pale Uganda. Yes.
Alright, mpenzi mtazamaji, unajua ukifanya kitu kizuri pale lazima uappreciatiwe in one way or the other. That is why Mr. Eugene amekuja hapa, umesikia akisema kwamba anataka kurudisha the hand of appreciation. Unajua kama umesaidiwa na ulikuwa umezidiwa pale bana, you have to appreciate, au sio? Lakini kuna wale bado wanasaidiwa, si lazima appreciate. As long as umesaidiwa, kama hauna ile roho ya kuappreciate, why should you? Kila kitu fresh, as long as sisi tunajua tunafanya kazi ambayo imesaidia mtu pale, tunafurahia zaidi, sio?
Yeah.
So guys, let me call Dr. Mukali here tusikie kama yupo around, atufanyie moja mbili, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje, au sio?
Na mzigo ni gani?
Ah, hii mzigo bana, hii iko na mambo yake bana.
Ama si haifai tujue.
At least daktari akitembea pale hivi, akumbuke bana kuna jamaa aliacha pale hivi nyumbani, jamaa.
Ni kweli kabisa. Daktari, habari ya leo? Daktari anaongeanga low. Mr. Eugene si anataka kusalimia, sijui kama uko around, tuko karibu. Ila place yetu inaitwa karibu, sijui kama unaweza kuja kidogo. Anaambia kwamba kuna zawadi yako ambayo amekuletea hapa, nataka kukabidhi kwa njia moja ambayo ni maridadi tena zaidi.
Niko busy kidogo lakini nitajaribu.
Sorry?
Nasema niko busy kidogo lakini nitang'ang'ana nifika hapa.
Yes.
Okay. Ndio Eugene, zungumza naye.
Sawa?
Yes, jambo daktari.
Salama sana.
Mi niko salama pia.
Ehe.
Nilikuwa nimeelezewa kuhusiana na ile safari yenye ulikuwa nayo.
Aha.
Na kuna hiyo safari yenye nilikuwa nimeelezewa kuhusiana nayo.
Ehe.
Hii safari yenye ulikuwa unafaa kuenda ilikuwa Uganda.
Naenda Uganda.
Okay. Kwa sasa
Yeah. Ah.
Kuna mpangilio yenye nilikuwa nayo yako hapa kidogo.
Eh.
Kwa sababu nilikuwa nimeelezea Brighton nataka nikutane na wewe at least tuongee maneno mbili tatu hivi, hata kama tutatafuta hata kama ni chupa ya maji tu peke yake, alafu ndio tutajua vile mambo itakuwa wakati utatembea.
Ah, nilikuwa busy kidogo lakini
Lakini unaweza tu jipatie tu hata dakika kama 10 tu, hata haitachukua dakika mingi sana. Ukuja at least
it will be like 30 minutes.
Sorry?
Nasema it will be like 30 minutes nitakuwa nimefika.
Ndio. Oh, within 30 minutes utakuwa umefika?
Eh.
Okay, I'll really appreciate for that.
Yeah.
At least tutakuwa tumeongea maneno mbili tatu na tutajua hiyo safari yako bana, vile utatembea, tutakuwa tunakuombea vizuri kabisa, tukijua mambo itakuwa sawa.
Ah, sasa mimi ndio inakuja.
Lakini nashukuru sana daktari, ile kazi yenye umenifanyia sijafanyiwa kazi yoyote kama hiyo, nashukuru sana.
Haya, hii ni kidogo. Tutafanya kubwa kuliko hiyo.
Okay, sawa sawa. We utatupata pale karibu, tutatupata na Brighton. Umesema ni panaitwa karibu?
Karibu.
Okay, sawa. Tutatupata karibu.
Haya.
Alright. So, ladies and gentlemen, sisi tutulia hapa tungoja one and only bwana daktari akuje, waongee na Eugene kwa njia moja ama nyingine. Wakikubali mimi nitawaletea picha za moja kwa moja, wakikataa tutapiga salute, au sio? Anyway, keep on subscribing at Brighton Thee PL tufike 200,000 subscribers, alafu natakuwa on fresh tena zaidi. Lakini mkitaka kujua mambo mengine pale, Mr. Eugene anaenda kurudi pale maeneo ya United States. Mtasubscribe kwa channel yake anajiita Eugene Malika. Atakuwa anawaletea mambo mengi pale, mambo kadhaa, vile ambavyo labda maisha ya Marekani yapo, vile ambavyo ukitaka kuapply for green, inaitwa green card, atakujulisha tu.
Haya.
So guys, kama unataka kujua mambo mengi pale, fikeni kwa channel yake anaitwa Eugene Malika, kisha baadaye utapata information ambayo itakusaidia kwenye maisha yako. Until next time in the next video, bye bye.